Karibu katika Kurunzi ya Utume, kipindi ambacho kinamulika matokeo ya upokelewaji wa Injili katika maeneo mbalimbali duniani. Mimi ni Daniel Mgopa. Kipindi chetu kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni simulizi zinazokuletea moja kwa moja kutoka katika vyanzo husika, lakini sehemu ya pili ni simulizi kwa njia ya filamu. Labda kwa kuanza na sehemu ya kwanza ya kipindi chetu, tunaelekea kule katika mji wa Papua New Guinea. Pale tunamkuta mtu mmoja kwa jina la Lucian Tapiedi. Lucian Tapiedi huyu alilelewa katika mazingira ya dini, na mwaka 1921 ndio mwaka ambao Lucian Tapiedi alizaliwa. Katika kuzaliwa alikuzwa katika shule za dini na ilipofika mwaka ule wa 33, mwaka 1933, Tapiedi alikwenda katika chuo cha dini St. George's University. Akiwa pale St. George na akapata elimu ya dunia, elimu ambayo iliweza kumfanya Tapiedi akawa mwalimu. Na katika kumaliza kwake shule, Tapiedi aliamua kukazia katika masomo ya dini. Hapo Tapiedi akaamua kushikilia imani ambayo alikuwa nayo na kutamani kufanya jambo jingine zaidi ya kumtumikia Kristo. Mwalimu wake wa awali ambaye alijulikana kama Edwin Nwaguro. Bwana Edwin Nwaguro ndio alikuwa akimtia moyo Tapiedi na kumwambia ya kwamba Tapiedi anaweza kufika mbali katika eneo hili, akimtumainia Kristo, akifata maagizo ambayo amefundishwa kanisani. Tapiedi angeweza kusonga mbali na kufika mbele zaidi. Lakini Tapiedi hakuishia hapo. Tapiedi alipenda kusaidia watu. Tapiedi alisaidia wajane, alisaidia watoto, alisaidia watu ambao walikuwa na rika naye sawa. Na Tapiedi hakuchoka kufanya hii kazi. Aliendelea kusonga mbele na akitumainia ya kwamba thawabu yake iko mbinguni. Lucian Tapiedi aliishi maisha ambayo tunasema wazungu wangesema perfection. His life was perfect. Na maisha yake yalinyooka mno. Na Tapiedi hakuona shida kulala njaa akumpatia mtu mwingine chakula. Hata hivyo, Tapiedi alikaa muda mrefu akiishi katika mission ambayo ilikuwa karibu na nyumbani kwao, na aliamua kuhamia hapo ili ya kwamba aendelee kuijenga imani yake. Tapiedi hakuogopa chochote, akiamini kwamba Kristo alikuwa karibu naye muda wote na Kristo angemlinda wakati wote. Lakini ilipofika ule mwaka wa 1942 Januari 4, Wajapani waliingilia ule mji wa Papua New Guinea. Na katika kufika katika ule mji tunaona ya kwamba walikusanya watu na kuwalazimisha kukana dini zao. Lucian Tapiedi hakufanya hivyo.
Aliamua kusimamia kile alichokuwa akikiamini, aliamua kusimamia dini yake, aliamua ya kwamba hata iweje sitatetereka. Na kufika mwaka huo Tapiedi aliuawa. Aliuawa kwa sababu ya imani yake, aliuawa kwa sababu aliamua kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Aliuawa kwa sababu aliamua kushikilia imani hii kuu ambayo alikuwa nayo. Kisa hiki cha Tapiedi kinatutia moyo hasa katika hizi nyakati za mwisho. Kurunzi ya Utume inaendelea kumulika, na baada ya mapumziko tutarudi kuendelea. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika Kurunzi ya Utume inayomulika matokeo ya upokelewaji wa Injili katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Tumeona kisa cha Tapiedi na hata alivyojitoa na kufa kwa ajili ya Kristo. Huyu yeye aliamua kupigana na kwenda mbele hata akapata kile kifo, kifo chenye thawabu, kifo cha kumfia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hapa nina kwenda katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Tutakuangalia filamu fupi ambayo filamu hii inaelezea maisha ya mwanadada mmoja ambaye kwa kupitia wakati mgumu sana aliweza kumfahamu Kristo na hata akabatizwa. Karibu uweze kuiangalia filamu hii fupi. Katika kulelewa kwangu, nimekuwa katika kijiji kidogo sana, nikimsaidia mama yangu kupika chakula kwa ajili ya familia yetu pamoja na kuwatunza wadogo zangu. Yalikuwa maisha rahisi yasiyohitaji mambo mengi, lakini hapo ndipo nilipoanza kujisikia kutoridhika na maisha yangu. Lazima kutakuwa na maisha mazuri, bora na ya kufurahisha mahala pengine. Nilikwisha wahi kusikia kuhusu watu kwenda katika miji mikubwa kutafuta kazi na kutengeneza pesa nyingi. Watu hawa walirudi na hadithi zilizoshawishi. Nikatamani na mimi nipitie uzoefu huu, labda ningepata pesa ya kutosha kusaidia familia yangu nyumbani. Sasa nilifahamu nini ninapaswa kufanya. Nilipanga nguo zangu chache kwenye begi langu dogo na kisha nikaelekea mjini. Nilikuwa sijawahi kufika katika jiji lolote hata siku moja, achilia mbali kutoka nje tu ya kijiji changu kidogo. Lakini safari hii ya kuelekea mjini ilinipatia msisimko wa pekee. Nilipofika na kushuka katika basi lile, moyo wangu ulipigwa na butwaa kutokana na hali halisi ya kile nilichokuwa nakiona. Sikuwa na ninayemfahamu wala mahala pa kulala, wala sikuwa na kazi au marafiki. Kwa muda kidogo nilitamani nirudi na kupanda lile basi ili nielekee tena kijijini kwetu, lakini nilikuwa nimemaliza senti yangu ya mwisho. Nilihitaji kuwa jasiri, na nilipoweza kujiamini tena, niliingia katika mtaa na kuanza kutembea. Kama nikipata kazi, nitaweza kuwasaidia familia yangu nyumbani. Siku moja mchana nilifuatwa na mwanaume mmoja. Alikuwa na moyo mzuri sana na kunipatia kazi. Akaniahidi nitatengeneza pesa nyingi sana na nitakuwa na uwezo wa kusaidia familia yangu nyumbani. Nilihisi kama ndoto zangu zimetimia na nilitamani kuanza hiyo kazi siku hiyo hiyo. Nilimfuata mwanaume huyo katika mitaa miembamba na vichochoro vilivyokuwa na giza, bila kujua nilikuwa nikiuza uhuru wangu pamoja na mwili wangu. Kilichofuata kingeleta hofu na ndoto mbaya za kutisha katika uhalisia wake. Nilikuwa nimelaghaiwa na huyu mwanaume aliyejifanya kuwa na moyo mwema. Nilikuwa nimenasa kwenye mtego, na kadri siku hizi za kiza zilivyopita ndivyo nilivyozidi kukosa matumaini. Bosi aliyekuwa ananimiliki hakutimiza hata moja ya ahadi zake, na nilikuwa nalipwa kidogo sana kiasi cha kwamba nilishindwa kula, nikalala njaa mara nyingi na kukosa mahitaji muhimu ya maisha. Siku moja bosi wangu alikuja na alikuwa akipaswa kunilipa pesa yangu ya wiki hiyo, lakini alisema hana pesa yoyote. Kisha alinitupia redio ndogo hapo kitandani. "Hayo ndiyo malipo yako ya leo," akaniambia. Sikufurahishwa hata kidogo na hali ile. Nilikuwa nina njaa na hii redio isingenishibisha. Lakini hata hivyo nilijua kulikuwa hakuna maana ya kubishana. Nilikuwa sijawahi kutumia redio hata siku moja. Hivyo sababu ya udadisi wangu nikaanza kubonyeza bonyeza vitufe vya redio ile. Kisha sauti ya muziki mzuri ilijaza chumba kile. Na mwanaume mmoja akaanza kumuongelea Yesu, upendo wake kifani kwetu, namna tunavyoweza kumuitia katika nyakati zetu ngumu, na ahadi yake ya kuwa pamoja nasi. Nilianza kusikiliza maneno haya nikiwa na hisia ya kwamba yalielekezwa moja kwa moja katika moyo wangu. Mpaka katika wakati huu wa maisha yangu nilikuwa sijawahi kusikia kuhusiana na jina la Yesu, lakini nilitamani kujua zaidi. Nilikuwa nikijihisi kama binadamu mchafu nisiyekuwa na thamani, lakini sasa nilianza kupata tumaini. Nilikuwa nikisikiliza redio yangu kila siku, na maneno ya kweli yaliweka moyo wangu huru. Na kwa kila matangazo yaliyorushwa walitangaza kutoa mafunzo ya Biblia, na nikapata ujasiri wa kupiga namba iliyokuwa inatolewa na mtangazaji. Dada mmoja aliyekuwa akifanya kazi AWR alipokea ile simu na kuniandikisha kuwa mwanafunzi wa masomo ya Biblia. Nilikuwa natamani sana kuachana na haya maisha ambayo nilikuwa nimeingia kwa kulazimishwa, lakini bosi wangu alipogundua kuhusiana na masuala yangu ya kidini alikasirishwa sana na alinitishia kuniua kama ningekimbia. Lakini sikuogopa kwa sababu nilikuwa ninaye Yesu sasa. Siku moja nilitoroka katika chumba kile chenye giza na kutorudi tena. Nilielekea moja kwa moja sehemu niliyokuwa nikifahamu itakuwa salama, kanisa la Waadventista wa Sabato. Washiriki walinikaribisha vizuri sana na hawakunifukuza. Wakaonyesha mioyo ya kunisaidia na kufungua mikono yao kunipatia ulinzi. Miezi michache baadaye nilibatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Naam. Naamini ya kwamba filamu hii itakuwa imekugusa kweli kweli na unaweza ukajikuta unatoa machozi kwa kisa hiki cha namna ya pekee ambacho kimetengenezwa na kituo cha redio cha Waadventista wa Sabato ulimwenguni AWR. Ni sema ya kwamba ninaamini utakuwa umebarikiwa na Kurunzi ya Utume. Tukutane tena juma lijalo tutakapomulikia matokeo ya upokelewaji wa kazi ya Injili katika maeneo mbalimbali duniani. Ulikuwa nami Daniel Mgopa. Mungu akubariki.
Lo, usiteme udenda kuona anapendeza kwenye luninga. Ngoja niwapatie ubuyu ulokatiwa risiti. Kwa jina anaitwa Kitimoto Moto uliowaka kiti haramu mbele ya msikiti, wengine wanamuita mzee wa meza hapimiki. Nyama yake hailiki hata ukimwomba Mungu aibariki, sembuse ukiitia iliki. Haivi hata ukimpikia na pilipili manga, ni najisi, anakataliwa mpaka na waganga.